Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar. Wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. إخوة الكرام الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwanza baada ya kumshukuru Allah, vile vile naregesha shukurani kwa wahadhiri wote waliozungumza, kwa sababu naona mada zote zinaenda na malengo yaliyokusudiwa. Hapa mkusudiwa ni mzazi na mtoto, na mimi moja kwa moja nitaizungumzia. Nilikuwa nizungumze kitu kingine, lakini Sheikh Yusuf amenitolea pasi, kwa hivyo itabidi nifunge tu, hakuna wasiwasi. Kuizungumzia shakhsia, namna ya kuijenga bina shakhsia kawia. Vipi tutaijenga ile shakhsia ya mtoto wetu? Na mimi naunga mkono hili kongamano zaidi la wazazi, kwa sababu watoto wana mambo mawili. Nakumbuka kuna mmoja katika murabin asema maneno mazuri nayapenda. Asema unapomwangalia mtoto muangalie kwa macho mawili, jicho moja kwa jicho la huruma, kwa sababu mtoto hajui anachokifanya, hajui kheri yake wala shari yake. Kwa hivyo ukimwangalia yule mtoto muhurumie, useme angalia mbwa huu, si mbwa ule, mwanao akawa ni mbwa atakuwa ende mbwa mkubwa, si ndio? Mwangalie mtoto kwa huruma. Unapomwona ametoka kwenye laini, basi muhurumie kwamba huyu ni mtoto maskini, hajui mafanikio yake wala hasara zake. Umhurumie, bila shaka utamrekebisha kwa njia mzuri. Jicho la pili, binadhari alihtiram, umwangalie pia kwa heshima. Huyu kesho za kuwa president, akakwambia njoo, wakumbuka? Nakumbuka ndugu yake Haruni Rashid, Ma'mun ibn Rashid, alipokuwa mdogo alipelekwa kwa mwalimu. Viongozi wanapeleka watoto wao, wajua bila elimu hawezi huyu, kesho za kuwa mrithi wangu, lakini bila elimu vipi ataendesha nchi? Akampeleka kwa mwalimu. Siku moja yule mwalimu alichokifanya, alimchapa kikoto yule Ma'mun, chapa mbati nzuri. Yule akashtuka. Mtoto anaelelewa katika nyumba ya kifalme. Akamwambia, nimefanya nini mpaka umenichapa? Akamwambia, nyingine yaja, nyamaza. Lakini huyu ikawa kila mara umkalilia, mwalimu umenichapa bila sababu, mimi sijakosa. Na yule amwambia, nyamaza, nitakuchapa tena pengine. Baada ya miaka 30, baada ya miaka kadhaa, yule akaja kuwa yeye ndiye khalifa sasa. Basi siku ya kwanza kuingia, asema yule maalim yupo? Ambaye yupo, sema mlete. Akaletwa mwalimu. Mwalimu lakini mtu ambaye ni mcha Mungu, akaenda bila wasiwasi. Akamwambia, maalim, wakumbuka ulinichapa bila sababu? Akamwambia, akacheka tena, wacheka. Akamwambia, ndio. Mbona wacheka? Asema, nilikuwa ninatabiri utakuja kuwa kiongozi, ndio nikakuchapa bila sababu ili ujue uchungu wa kudhulumu, ule uchungu wa kudhulumiwa ujue. Sasa hivi waweza kuponkonya mtu shamba lake, wewe utaona ni kitu rahisi, lakini kama kikoto hujakisahau, je, ukimnyima mtu, ukimfunga mtu miaka 10 jela, atakuwa na uchungu kiasi gani? Kwa hivyo ile ilikuwa siku kudhulumu, ilikuwa na kufundisha kimatendo kwamba dhulma haisahuliki. Leo umekuwa kiongozi, usidhulumu watu. Haya ndiyo maisha ya mtoto. Muangalie kwa macho mawili, muhurumie, vile vile muangalie kwa jicho la heshima, hujui kesho atakuwa nani. Sasa vipi hii shakhsia inajengwa?
Nasema hii ni mada mmepasiwa na Sheikh Yusuf. Hii shakhsia kuna vitu fulani vinasaidia. Baadhi ya vitu amevitaja Sheikh Abu Hamza. Kwanza ni kule kumlea mtoto malezi ya iman. Iman ndiyo chombo cha pekee cha kumjenga mtu awe na shakhsia kawia. Mtu asiye na iman anachokifanya anakifanya kwa hali mbili, ima kwa kuogopa hofu ya shida itakayompata au kwa maslahi atakayoyafikia. Lakini mtu mwenye iman si kwa ajili hiyo, yeye anachokifanya ni kwa ajili ya kumridhisha nani? Allah. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Sasa mtu akishakujengeka kwa iman, huwa maisha yake ni mfumo mmoja, wakati wote yuko tayari kumridhisha Allah tabarak wa taala. Kwa hivyo hata pale anapojiwa ya kumshawishi, hurudi swali lake akasema, muumba wangu aridhika na hili? La, akalieka kando. Wanasema iman katika maisha ya mwanadamu ni mfano nyumba imejengwa na glasi, aliye ndani yuwaona nje, lakini aliye nje haoni. Alafu iandikwe nyumba ile kwamba pesa za Mombasa kaunti zote ziko hapa ndani ya nyumba, lakini ukipita wacha kuiba, ukaonekana umekodolea macho hii nyumba, utakula risasi. Kuna watu wakirudi nyumbani lazima apate kaluma ya kumsugua, eh? Atapita pale angalia hivi, na kumbe hakuna askari, lakini ameamini kwamba hapa kuna ulinzi mkali, hata kuiangalia hii nyumba atashindwa. Na ulinzi mkali ni ulinzi wako utakapomweka Mola wako katika kifua chako. Wewe utakuwa na utulivu, hubabaishwi na kitu. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kwa hivyo malezi ya iman ndiyo chombo kikubwa ambacho kinamfanya mtu amakinike. Mlizi wake kama alivyosema ni muraqabatullah, kule kujua kwamba Allah yuaniona, na kama Allah yuaniona, kila kiumbe, kila mfanyikazi hupenda kuifanya kazi vizuri mbele ya bosi wake, na mwenye imani hupenda kuishi vizuri mbele ya muumba wake. Chombo cha pili katika vyombo vya kujenga shakhsia ya mtu ni ilmu. Na elimu haianzi kwenda madrasa. Elimu itaanza katika yale malezi ya mtoto ndani ya nyumba. Mtoto mdogo, mama akimchana nywele zake anamwambia kuchana nywele mwanangu ni dini yetu, bali ni sunna, ni mapenzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yule mwenye nywele azifanye nini? Falyukrimhu, mwenye nywele azieke vizuri, usipake mafuta. Kwa hivyo usilie nikikuchana nywele, hapa na kufundisha, napofanya hivi ndiye mpenzi wako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam afurahi aliyokufundisha. Unapokula chakula na mtoto wako amebakisha, mwambie safisha sahani, maliza sahani yako iwe safi, kwa sababu mtume wako asema baraka haijulikani iko wapi. Huenda baraka ya chakula chako iko wapi? Mwisho. Kila anachofanya wajaribu kumwekea kudwa, na kudwa bora, kiigizo chema kwetu ni nani? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sasa atakuwa vitu hivi vitamjenga personality yake iwe yeye ni kumwamini Mola wake, kuwa chini ya amri ya Mola wake. Personality yake, mapenzi yake ni kuishi kama alivyoishi mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio mngojee mpaka aende madrasa akafundishwe hadithi na nyumbani hadithi ile haipo. Kama wakati mwingine sisi twaweza kumpeleka mtoto akasome dini, akamsome mtume, alafu tukija nyumbani twamwambia kumfuata mtume ni kurudi nyuma. Wasema kuna mtoto mmoja alienda madrasa, mama alimtoa mapema, mama apendaye dini, mapema akamwambia nenda madrasa. Akifika walimu hawajafika wala hakuna wanafunzi. Ana mpira wake akaanza kucheza mpira, ukadunda ukavunja taa ile. Ulipovunja taa, mwalimu alipokuja na wanafunzi wameingia, fagieni, yaonekana balbu imevunjika. Nani alivunja?
Mtoto ala fitra, yuko kwenye umbile aliloumbwa na Allah, ni mkweli umbile lake. Akasema mimi, subhanallah, kama tisaa, kiama kikasimama, mboko kachapa ule mtoto, kalia. Akirudi baada ya kuchapwa, wenzake wamcheka, liangalie lijinga hili, kwani nani alikuona? Si unge nyamaza tu, ile alivyo mpumbavu. Aliporudi nyumbani kumwona mamake akakumbuka tabu zote ni mama kunitoa mapema. Kumwona mama akaanza kulia. Mama una nini mwanangu? Akamwelezea, hukufanana na babako wala mamako. Angalia mtoto alivyo mpumbavu. Manake babako na mamako waongo. Hukufanana na wazazi wako, wewe mkweli, ungenyamaza. Kwa nini useme umevunja na hukuonekana na mtu? Sasa utakuta hapa ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kufundisha ukweli, alaikum bisidqi, hapa haikufanya kazi. Hapa wazazi wamwambia hii iache, sio yako. Yako ni ayatul munafiq thalath, huku ndio kwako. Sasa alipopelekwa kwengine na anaporudi katika maisha ya nyumbani ni pengine. Kwa hivyo moja katika kujenga shakhsia ya watoto wetu ni kule sisi kuwa kudwa, na kudwa yetu twaipata kwa nani? Kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jaribu kila linalofanyika, usiache tu kumwambia we fanya hili, fanya hili, bali mwambie si wewe kila siku wampenda nani wewe? Allah na mtume wake. Basi Allah ndiye akwambia kunywa maji na mkono wa mtume, akwambia kunywa maji na mkono wa kulia. Ndio mtume wako huyo unampenda. Akivaa nguo sema hivi, akitoka sema dhikri hii. Umemsahau mtume wako. Yani kila mara wewe wamkumbusha vitu kama hivi, atakuwa tayari katika maisha. Yeye hana haja kutafuta mwingine. Mbona akitaki vizuri umwambie Sunili huyo, eh? Eta huyo, eh? Basi kwa nini usimwambie sunna hii? Kudwa ni moja inajenga shakhsia ya mtoto katika maisha yake. Lakini pia watoto wetu katika kuwajenga shakhsia zao ni kule sisi kuwafanya watoto wetu wajue lazima mimi kama Muislamu niwe na bidii katika maisha, nikimbie uvivu, nisiwe mvivu. Ni katika mambo ambayo tumefunzwa kufanya istiadha, kujilinda na Mola wetu kila katika adhkari zetu za asubuhi na jioni, Allahumma inni a'udhu bika minal ajzi wal kasal. Kila wakati wa kula, kila mmoja amekuja na sahani yake, akimaliza wamekula pale, leo ni huyu asafishe. Lakini tutakapowafunza mtoto yule mpaka amefika, ndio kuna watoto akipelekwa boarding school hamfikishi wiki amerudi, manake hakuzoea maisha ya kujituma kabisa, jivivu. Ye bidii yake utaona katika kurusha tonge tu, lakini kwengine kabisa. Kuna mabwana wawili walikuwa safarini, wafanya biashara kijiji kwa kijiji, wakafika mahali wamechoka njaa. Mmoja akamwambia nenda ukanunue nyama tupike. Amwambia jua mimi udanganywa sana katika vipimo, hizi mizani za siku hizi sizijui kabisa, siwezi. Akaleta nyama, kata kata, atakaingia najisi, nitajikata vidole hapa, nyama isilike hapo. Pika, asema oh, moshi na sinus mimi siwezi. Kila kitu hawezi. Ilipofika kula, ambia njoo tule, ambia vile ninakwambia siwezi sana, usije ukakasirika, tuko pamoja. Yani hakuna, hana chochote anachoweza. Na ndio umma huu. Wewe umesikia umma wetu kukhtalifiana katika suna ya tende Ramadhani, iko ikhtilafu hiyo kwamba hiyo ya watu wa suna, mambo ya tende suna, sisi suna. Hakuna, watu wote suna hii ya tende ipo. Tufundishane juhudi, watoto wafundishwe namna ya kujitolea. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Ibn Majah na Albani ameisahihisha, alipita kijana mchangamfu, misuli, Sahaba mmoja asema ingekuwa bidii yake fi sabilillah yule angekuwa mbali, angetushinda sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema in kana yas'a li abawaihi shaykhaini fahuwa fi sabilillah. Kama ile juhudi anaotoa kusukuma mkokoteni na nini, lengo ana wazazi wake wawili ambao ni watu wazima, hawezi kujisaidia, ili anawaweka vizuri kuwahudumia, basi yuko katika sabilillah. Na kama liiyalihi, kwa ajili ya watoto wake, fahuwa fi sabilillah. Wa in kana liyaifa nafsahu fahuwa fi sabil. Na kama pia yuwafanya kazi kwa bidii ili kujilinda, hataki kuombaomba, ili ale jasho lake, fi sabilillah. Wa in kana yasa liyuriana, lakini ikiwa ile misuli waenda kupiga chuma ili aonekane, apige chuma kule, akirudi mtaani aonekane, akifika nyumbani, ma mkate uko wapi? Fahuwa fi sabili shetani. Halifai hili. Piga jimu akionekana, lakini kumbe baba hisho tu mtaani, hazikutengezeka kwa kutafuta riziki. Akija nyumbani ataka mama nlishe na nina miaka 25, hili fi sabili shetani. Kwa hivyo shakhsia lazima ya kuijenga shakhsia ya watoto wetu, tuwajenge na bidii. Wawe ni watu ambao waweza kiasi ya umri, usende ukambebesha asiyoyaweza. Mwangalie kwa huruma na mheshimu. Lakini kila anavyopanda ndivyo anavyofundishwa ile hali ya kujitolea na kufanya analoliweza. Ni katika kuijenga shakhsia. Vile vile jambo kama lilitajwa, nakumbuka na shekhe wangu, jambo la ibdaa, kule kuwa mbunifu, kwa sababu mtu akikosa mbunifu hupoteza fursa. Angalia leo dawa yetu, kitu kimeregesha nyuma ni kukosekana ubunifu. Tulikuwa na fursa nyingi, kwa kukosa ubunifu tumezipoteza. Wasema mtu akikosa ubunifu aza kulala njaa na ana chakula. Kulikuwa na mvuvi mmoja, kisiwa kimoja, watu ni wavuvi, kisiwa kidogo, chakula ni samaki, ndio chakula chao. Huenda wakavua, wakaja na samaki wao wakapika. Lakini kuna mvuvi mmoja huenda mara tatu baharini, wenzake sasa atakufa na nimonia huyu, si mara zote majini huyu. Wakamwekea mkutano, tatizo nini? Asema bwana, ndoana yangu ndogo, nikienda kuvua napata vijisamaki vidogo, sijamaliza kula, njaa imeanza, urudi tena wapi? Baharini. Wakamnunulia ndoana kubwa, akivuta samaki amwangalia mkubwa, amtoa mtupa baharini. Siku ile hata hiyo samaki ndogo hakula. Wasema jamaa kichaa sasa. Tatizo ndoana ndogo, tumempatia ndoana kubwa, samaki amepata hiyo atupa baharini. Mbona? Asema sufuria yangu ndogo. Ah, sasa samaki mkubwa nitamla vipi? Nitampika vipi sufuria ndogo? Pumbavu. Yani ibdaa ni chombo muhimu cha kukuzwa nacho watu. Ukiwa huna ibdaa waweza kumbuka kile kisa cha Al-Bahlul kule Iraq. Bahlul alikwenda kukodisha nyumba, yule akampeleka nyumba mbovu, limezeeka limechaka, usiku upepo ukivuma ile sakafu kaka. Bahlul asubuhi akamfuata yule bwana msikitini, akamwambia vipi nyumba? Akamwambia nyumba tabani Sheikh, sakafu siku mzima nasikia. Akamwambia usijali, wa in min shay'in la yusabbihu bihamdi rabbi, sakafu ya msabihi Mungu ina nini? Tasbihi tu hizo. Akamwambia la akhafu ala tasbih walakin akhafu ala alkhushu, idha zadat alkhushu yasjud alayya. Siogopi sakafu kuleta tasbih, lakini hii sakafu itakapozidiwa na khushu itasujudu kwenye kichwa changu, nishanimaliza hiyo. Kwa hivyo lazima tuwafunze watoto wetu kuwa na ubunifu. Katika kukosa ubunifu atachukuliwa na kila mtu, kila mbaya atambeba, kwa sababu yeye goalkeeper ngojea kurushiwa nyake tu, hawezi kujiuliza mbona anaambia hivi huyu, mbona anaambia hivi. Angalia dini yetu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa mbunifu. Hajatoka Jaziratul Arab, lakini akajua Habasha kuna maliku Nasrani la yudhlamu minhu ahad, kule kuna mfalme ambaye watu hawadhulumiwi kwake. Akawaambia maswahaba, hameni mwende wapi?
Habasha. Ni ubunifu mkubwa. Leo wanavyoni wa sira wametoa faida ngapi? Asema faida ya pili ilikuwa Habasha ndiyo soko kuu la nafaka. Kwa hivyo alipowapeleka maswahaba pale, hakuwa na haja ya kwenda Kuwait, wa kwenda wapi Iraq, pale pale kila anayekuja kununua mtama, mchele, akirudi hurudi na Uislamu. Strategic. Aliangalia mahali ambapo ni strategic place, sehemu muhimu, akapeleka maswahaba wenyewe. Baada ya kwenda kufanyiwa dawa, wenyewe wakaenda kuipelekea dawa kirahisi. Kwa nini? Kwa sababu ya ubunifu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni katika sababu za kujenga shakhsia ya mtu vizuri, atahfiz, kule kuwapa motisha watoto wetu. Maisha bila ya motisha huwezi kuishi. Kule msituni kuna wanyama wawili, kuna simba na swara. Simba hukimbia sana au chui akimbia sana, kwa sababu ajua asipokuwa na mbio nyingi atakufa njaa. Lakini na swara naye hukimbia sana, kwa sababu asipokimbia atakufa, ni chakula cha nani? Cha simba. Kwa hivyo lazima mwanadamu awe na motisha, ima ya mazuri au mabaya. Tusipowajengea hizi motisha ya kuiona hatari, na ndio Allah akatuwekea janna na moto. Si wanadamu wote wapenda starehe. Waweza kuwa na mtoto la feli, ukamwambia mukipasi nitakwenda nanyi sijui wapi, mkawatembeze wapi. Yeye asema kutembea kuna nini? Mi kulala bora kuliko kutembea. Kama kupasi ndo nitakwenda kutembea, mimi nitakulala nitafeli. Huyu mazuri ukimwambia keki asema ya mama ntamu hata kuliko ile ya bakery. Mazuri hayampeleki mbele, lakini ukamwambia atakayefeli ana viboko mpaka shule kufunguliwa mwezi mzima, huyu atapasi. Kwa sababu yeye motisha yake ya uoga. Kwa ajili ya motisha ya uoga atafanya bidii ili asipambane na lile analoliogopa. Hivi ndio Allah akawekea wanadamu moto na nini na janna. Kuna wengine akiambiwa hizo starehe za peponi na nini hazimpi moyo sana, lakini akiambiwa moto wa jahannam ulivyo, asema Allahu akbar, wa duniani ni hivi, je huo? Kwa hivyo yuko tayari kusonga mbele kwa ajili ya kukimbia ule moto. Kwa hivyo tahfiz ni chombo muhimu. Tambua mtoto wako na mazuri yake, usiwe wewe mpaka mabaya ndio hujua hapa. La, anachokifanya muonyeshe kwamba umetambua. Qadir, utambue yale mazuri yake na umzawidi kwa mazuri yake, na hata kwa maneno mazuri. Anayeswali, anayemka mapema kwa swala ya jamaa ya alfajiri kwa jamaa, ona yule awe atahisi vile vile hili latambulika. Sio wewe tu, kama vile tukisoma zamani, soma Suratul Ikhlas umeipiga mwalimu kimya, Suratul Nas umeipiga vizuri, Suratul Falaq vizuri, soma Tabbat Yada, ukikosea tu mbati. Kwa nini? Uliposoma vizuri mwalimu hata hasemi mashallah jazakallahu khair, lakini ulipokosea shekhe, ulimwengu umepata habari. La, tahfiz ni kitu muhimu vile vile katika maisha ya kujenga shakhsia ya mtu, kuwapa motisha wa maisha yao katika dunia hii. Nadhani nikimalizia nukta ambayo vile vile ni muhimu katika kujenga shakhsia ya mtu ni kumfanya yule mtoto ajitambue. Hakuna kitu muhimu kama kujitambua. Ukijitambua hupaniki wewe. Hawezi mtu, ukishajitambua mimi ni nani, hawezi mtu kukushawishi. Wasema siku moja, nazungumza lugha hii kwa sababu kuna watoto, ndio na mimi nimejishusha mtoto. Siku moja simba alikosa chakula, akatembea bara huko mpaka akafika pwani. Akafika sehemu kuna mikoko, ile miti ya baharini, matope. Sungura alipomuona akasema, huyu mzee leo twammaliza huyu. Manake haya matope akiingiza miguu ndani yote hatoki tena, maji akija atamfunika. Sasa alichofanya yule sungura, bahati mzuri manyani wale mayonda kumuona simba, basi walia kule juu, waona kifo kimekuja. Sungura akamwambia mzee, waona wanakutusi hao? Basi mayonda wanakutusi hivyo, ili atakaruke nguvu ile kwa kasi, akiruka juu akishuka atazama ndani ya nini? Ya matope na ashakufa. Simba akamwambia, Na wanitusi mimi najijua Simba na wale nani Mayonda, hawana matusi wale, ulie pale ulilia roho zao, hawanitusi mimi. Hujanipata sungura. Kwa hivyo ukishajijua mtoto, tukiwafunza malezi wakati wote, wewe nani? Anta muslim, wewe una hili, wewe atakikana hivi, wewe ajielewe yeye nani, wazazi wake ni kina nani, ametoka katika jamii gani, ubora wao ni nini Waislamu. Akishayajua haya itakuwa si rahisi mwingine kumbabaisha. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.